Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrend katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Siku ya leo Mbosso Khan baada ya sakata lake na Diamond Platnumz kufikia pahali pabaya mpaka Baba Levo kuingia katika mitandao ya kijamii na kumsema kwamba anadai melodi yake ambayo wamempa wao kama WCB, ambaye WCB iko chini ya mzee mzima Diamond Platnumz, na kitu hiki kimeweza kumfanya Mbosso Khan aweze kujisikia vibaya na hata kureply text unaiona katika screenshot yako kwenye screen yako, ambaye Mbosso Khan amejaribu kumweleza kwamba Baba Levo unachokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu amedai kutoka kwake WCB hakutoka kwa ugomvi, licha ya watu wengi kusema kwamba yeye kama Mbosso Khan aliweza kutoroka na fedha ambazo alikuwa akidaiwa kama mkataba wake ambao aliweza kusaini kipindi anaingia WCB. Kitu hiki kimeweza kumfanya Mbosso Khan aweze kukumbuka mambo yaliyokwisha kupita huko nyuma, na ameendelea kukanusha kwamba kama ni melody ni sawa, ila lakini hajaandikiwa nyimbo yake kwa 50% na wala hajataka kusema katika mitandao ya kijamii kwamba kati yake yeye na bosi wake wa zamani walikuwa wakishirikiana ngoma nyingi, na ngoma ambazo ameweza kushare yeye na Mbosso ni nyingi. Na Mbosso Khan amesema kwamba hajawahi kuingia katika mitandao ya kijamii na kusema siri zao za kazi katika mitandao hii, licha ya Baba Levo kuingia katika mitandao ya kijamii na kutaka kumchafua Mbosso Khan katika mitandao ya kijamii. Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye akiona kitu kizuri ambacho ameweza kufanya mtu ambaye alikuwa chini ya umiliki wa WCB ni lazima aweze kumsakama na kumweka katika taswira mbaya katika mitandao ya kijamii akionekana kwamba analelewa na WCB. Kitu hiki kimeweza kuwachukiza watu wengi ambao wamekwisha kuondoka katika record label hii ya WCB, na wengi wameondoka kwa wema, licha ya wachache ambao waliondoka wakiwa na madeni yao na hata ugomvi binafsi. Kitu hiki hata Mbosso Khan ameweza kukiweka katika hiyo screenshot yake na kusema kwamba Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye anavunja uaminifu wa kazi, kwa sababu katika makubaliano yao ya kazi hakukuwepo kitu cha namna hii kwamba ikiwepo umechangia kipande katika nyimbo ya msanii mwenzako ni lazima ukaende katika mitandao ya kijamii na kuweka wazi kwamba umemchangia katika mziki wake. Dondosha komenti yako ndani ya comment section.